Na mtazamaji, habari za hivi punde ambazo zinagonga vichwa vya habari ni kuwa Rais William Ruto ameweza kumchukulia hatua ya haraka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu madai ya Azimio la Umoja One Kenya aliyoweza kuyatoa hapo juzi kwake Rais William Ruto. Waziri mkuu huyo wa zamani alikuwa ametoa matakwa kadhaa ikiwa ni pamoja na kupunguzwa kwa gharama ya maisha, kufungua seva za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, kupunguza ushuru, kupunguza bei ya vyakula na pia kusimamisha uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC. Kiongozi huyo wa Orange Democratic Movement ODM alimpatia Rais William Ruto makataa ya siku 14 kujibu madai hayo kabla ya upinzani kuanzisha hatua kubwa dhidi ya serikali ya William Ruto. Hata hivyo, Rais William Ruto tarehe 27 Februari aliteua jopo la uteuzi litakalosaidia katika uajiri wa mwenyekiti wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Katika notisi ya magazeti la serikali iliyotolewa Jumatatu, Rais William Ruto aliwapa wanachama hao saba jukumu la kuteua watu wa nyadhifa za mwenyekiti wa IEBC. Kiongozi wa nchi alianzisha mchakato huo licha ya kukemewa na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye alipinga hatua hiyo akisema iliegemea upande mmoja. Pengine ni miezi 7 pekee baada ya uchaguzi wa Agosti 9, 2022 wakati mchakato wa kuajiri makamishna wapya wa IEBC ulipoanza kwa sherehe. Jopo lililochaguliwa ni pamoja na Bethwel Sugut, Novens Atieno, Charity Kisotu, Evans Misati, Nelson Makanda, Fatuma Saman na Benson Ngugi Njeri. Nikirejelea taarifa ambayo iliweza kuchapishwa na kusambazwa na tovuti ya habari ya kenyans.co.ke kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikinukuu chapisho hilo lilisema hivi: President Ruto forms panel to appoint IEBC commissioners despite Raila's demands to not appoint the commissioners. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema au lako ni lipi la kusema kulingana na uamuzi wake William Ruto wa kuweza kuchagua jopo la kuteua mwenyekiti mpya wa IEBC ilhali Raila Odinga ameweza kutoa makataa? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.